Ni kwamba kundi la vijana Laikipia kwa ushirikiano na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC limeanzisha shughuli ya kusajili wapiga kura mitaani wiki hii, likikita kambi katika Chuo Kikuu cha Laikipia ili kuendeleza usajili huo. Sasa tunaungana naye moja kwa moja mwandishi wetu wa gatuzi hilo Laban Muhinda kwa mengi zaidi. Muhinda?
Naam, Kilemi, shukran sana. Na kweli kama vile ambavyo umesema, niko tu katika chuo kikuu cha Laikipia, na ukitazama nyuma yangu kuna shughuli ambayo inaendelea, shughuli ya kusajili wanafunzi kuwa wapiga kura inayoendeshwa na tume ya IEBC kwa ushirikiano na vuguvugu la vijana wajulikanao kama C Story ni Action. Nami hapa ninaye tu msajili ama afisa wa IEBC, vile vile wanafunzi ambao wamejisajili, ambao ningependa kusikia wao ni nia gani ambayo imewaleta katika eneo hili hususan ndani ya chuo kikuu cha Laikipia. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa majina, tueleze wewe kama afisa wa IEBC ni nini kilichokuchochea kukuja hadi katika chuo kikuu cha Laikipia?
Okay, jina langu ni Teresia Mithamo na mimi ni msajili in charge of Laikipia West constituency. Tumekuwa tukisajili from 29th September and it's actually ile tunaita continuous voter registration. Tumeona tukuje hapa Laikipia University juu hii ni catchment kubwa ya wanafunzi na tunaamini kwamba ni wanafunzi wengi wenye wako na vitambulisho, wenye hawajasajiliwa, na kwa hivyo tukawaletea hii opportunity ya kujisajili karibu. Na ni cheaper for them kukuja kwetu kuliko tuwangojee kwa ofisi.
Kwa hivyo response ya wanafunzi kujisajili iko katika hali gani?
Iko mzuri sana juu tulikuja hapa jana na hata wengi walisema hawakuwa wanajua, lakini wamehamasishwa na tunatarajia leo itakuwa zaidi ya venye tulisajili jana, juu jana tulikuwa na wanafunzi kupita 50.
Asante. Asante. Na wewe bwana, ukisongea tu hapa tueleze wewe ni nani, utasongea pale. Na ni nini kilichowapelekea nyinyi kama vijana kutoka kaunti ya Laikipia kuungana na IEBC katika mchakato mzima wa kusajili wanafunzi kuwa wapiga kura?
Okay, kwa majina naitwa Peter Gishia. Mi ni leader huku Laikipia, side za Laikipia West. Na tuko na vijana pamoja, tunasema si story ni action. Na action ni hiyo ID yako ama voting card. Na tukaonelea the only way to reach out, tukienda kufikia vijana wanatuuliza IEBC iko wapi. So tukaonelea ni heri tukue tukienda places zenye tunaenda, tunaambia IEBC twende nao ili watusaidie kusajili. Na so far tumeona vijana wameanza kurespond vizuri, na hii si story ni action. Because tunaambia vijana ndio tunataka change, si story ni action. Tunawaambia vitu zote zenye tunataka right now, the only bullet yenye tuko naye ni hiyo ID ama voting card. Na si story ni action.
Asante, asante. Na wewe ninaelewa kuwa wewe ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Laikipia. Kwa nini umejisajili kuwa mpiga kura na process ya kujisajili unaiona iko aje?
Kwanza kabisa jina langu ni Eliud Kisa, mwanafunzi chuo kikuu cha Laikipia University. Na ningependa tu kusema usajili unaendelea vyema na nimefurahi kukuwa mmoja wa wale ambao wanaenda kuchagua uongozi bora ifikiapo mwaka 2027. Na nataka tu kuhimiza wanafunzi wenzangu, my fellow comrades, wacha tuchukue kura tubadilishe uongozi.
Asante. Asante. Na Kilemi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya afisa wa IEBC, kijana mmoja vile vile mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Laikipia, wakisema kuwa mchakato mzima wa usajili wa wapiga kura unaendelea bila tashwishi, hivyo wanawahimiza vijana wengine kutoka nchi nzima kuhakikisha kuwa pia na wao wameweza kujisajili kuwa wapiga kura ili itakapofika mwaka 2027 waweze kuwa na usemi katika uchaguzi huo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa katika chuo kikuu cha Laikipia, kaunti ya Laikipia, sina la ziada kuregesha usukani kwako Kilemi.